Siwelale.
Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Tunaye mmoja tu mahali hapa, Mungu aliye hai peke yake ndiye anayestahili kupewa sifa, ndiye anayestahili kupewa heshima. Asubuhi ya leo katika ibada hii wa kupewa sifa ni Mungu. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, sema maneno haya. Sema, Roho Mtakatifu, niko mahali hapa kwenye madhabahu hii, ninatambua unaelewa na unanifahamu. Ninaomba Bwana Yesu, Jumapili ya leo ikawe ya kwangu, nikatoke mahali nilipokwama kwa muda mrefu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba nikiamini. Wote tuseme amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nyosha juu mikono yako miwili kama una irizi kwenye kwapa. Nyosha juu mikono yako miwili kama una irizi kwenye kwapa. Ya torabusa. Wewe kwenye makwapa yao ukiona mtu anafanya hivi, ujue ngoma ana kibegi. Nyosha juu kabisa. Mungu wetu ni Mungu wa sifa. Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo tunataka tumwambie Mungu asante kwa vile ametulinda wiki nzima. Yako matendo makubwa na ya ajabu ambayo kwayo tungeweza kukwama mahali, tungeweza kuwa tumepotea, tungeweza kuwa saizi tuko mochwari, ingewezekana saizi umewekewa drip, lakini neema ya Bwana imesababisha leo uwepo kwenye madhabahu hii. Nataka tumpigie Mungu wetu makofi ya furaha na shangwe, na tutapiga vigelegele. Wakina mama nisikie na wakina baba nisikie kelele ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Tutikise kwenye ulimwengu wa roho. Pigie Bwana makofi na vigelegele vingi. Piga, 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 piga.
Hallelujah. Yes, Lord, yes, yes, hallelujah. Wewe ni mwaminifu ya mshindi. Hallelujah. Yes. Wewe ni Bwana. Hallelujah, hallelujah. Yes. Yes, Lord. Yes, yes.
Yes.
Hallelujah. Asante Yesu.
Amina, amina.
Oh, asante Roho Mtakatifu. Asante.
Hey.
Amen, hallelujah.
Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Tuli mugati mwa Yesu.
Simama hapo hapo, simama hapo hapo, usiondoke.
Jesus.
Simama hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikilizeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa sio mochwari.
Amina.
Mwambie jirani yako hapa sio mochwari. Mtikise tena, mwambie hapa sio mochwari.
Hapa sio mochwari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupe ushuhuda huu alafu tucheze huu wimbo, tunataka tucheze hapa. Kila mmoja lazima ajitikise. Unajua raha ya huu wimbo, ukiwa na kakitambi unanoga sana. Ukifanya hivi kakitambi kana bweta bweta namna hii. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa nimeenda nchi moja huko nje, nikapata rafiki mmoja akaniambia, mtumishi, nataka nikutoe out. Nani asiyependa out hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikajua natolewa out, naenda kupiga nyama za kutosha. Kwa hiyo nikawa nimejiandaa, nimevaa vizuri, niko smart na nini na nini. Out mbaya sana. Out ndio iliyomfunga mtu.
Out ndio ilisababisha mimba ikaja kwa mtu. Out ilisababisha mtu wacha niweke nukta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wakati tunatoka, yule bwana tumekaribia hivi akaniambia nimekuleta kwenye ukumbi wa disco. Yaani anajua mimi ni mhubiri, alafu akanipeleka disco. Just imagine. Fikiri kwenye akili yako. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Ungefunga breki ungerudi, si ndio? Nikasema Mungu nisaidie. Haya matatizo sijajua namna ya kuvuka. Sasa tukaingia mle kwenye ule ukumbi. Ulikuwa mkubwa sana, wazungu watupu pale. Waswahili kama watatu, wanne, watano hivi unahesabu ngozi nyeusi. Kwa hiyo sisi tukawa tumekaa pale, unajua weusi tukikaa hivi wazungu hawapendi watu weusi. Kwa hiyo tumekaa hivi wengine wanatukwepa kwepa. Lakini baadaye kale ka ukumbi kakashona. Nikasema kwa jina la Yesu, nimekuja hapa lakini sichezi. Yaani nimesimama kama nguzo namna hii. Muziki ukaanza kule. Tete tete mara oh oh wanaenda hivi he. Oh oh he. Na mimi nimekaa hivi najikuta oh oh nimeenda. Oh oh he. Hey, hey, hey. Nikaanza kucheza bila kupenda. Umekuja kwenye madhabahu ya Bwana, utacheza bila kupenda. Maana hata tunayemchezea ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Yaani ukiona mtu amekuja kanisani ajishughulishi mwanga. Usiku alikuwa analoga wenzake, saizi anaona huruma hivi na yule nilimkalia, hivi na yule nilimwekea mguu. Hapa tunacheza mbele za Bwana. Hebu leta hapo kawimbo dakika moja tu. Twende. Piga makofi kwa juu. Piga. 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 Nyanyua mikono juu kabisa. Nyanyua mikono yako juu. Piga Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Wageukie watu watano waambie I love you so much. Kamata watu watatu, wanne, watano. Rakatorabusa karabush. Yes.
Sasa tuketi. Mnaweza mkaketi au kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema, tunamshukuru sana kwa kutupa nafasi Jumapili ya leo ili tuingie madhabahuni pake kwa njia ya ibada, lakini pia kujifunza neno la Mungu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa kupata nafasi ya kuwa pamoja nanyi wiki hii nzima mahali hapa katika madhabahu hii. Tumejifunza na tumesikia kile ambacho Mungu amesema nasi. Kwa sababu ya majukumu nilionayo na huduma zilizokuwa mbele yangu, itanilazimu leo niondoke niende Arusha. Kwa hiyo nikimaliza jioni nitaondoka moja kwa moja kuelekea Arusha. Nitaondoka na ndege ya jioni. Hapa sipana kiwanja cha ndege. Kwa hiyo sikusumbue, iko ndege ya jioni nitakayoondoka nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akili yako imeanza kusema hapa ndege hazitui, atapanda ungo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nitafundisha kwa habari ya kuitambua madhabahu ambayo inaweza kukupa upenyo wa kushinda mahali. Dakika chache sana nimepewa kuitambua madhabahu ambayo itakupa upenyo au baraka uweze kushinda mahali fulani. Iko madhabahu ambayo ukiitambua baraka yako inakuja na upenyo wako unaupata. Na madhabahu kazi yake ina kazi nyingi sana ambazo nitazieleza hapa. Lakini moja ya kazi ya hiyo madhabahu ni kuhakikisha mtu anapenya mahali. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20. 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 Saidia mic pale. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20. Kimbia kidogo. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 20.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa.
Samani mchungaji. Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20. Kitabu cha Mwanzo, samani kidogo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20.
Nitasoma. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani ukione hapa ni utambue madhabahu yako. Madhabahu ambayo inasababisha we upate, inasababisha we unyanyuke, inasababisha we uende. Ukizungumza neno madhabahu kwa haraka, tunasema ya kwamba ni maskani pa Bwana. Lakini pia ukizungumza hili neno kwa haraka haraka madhabahu, unazungumza mahali ambapo Mungu huwa anasema na anaachilia vitu. Kwa hiyo unaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura hii ya 8 mstari wa 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Ngoja nikwambie jambo. Mission, maono, ndoto ya Nuhu alipojenga madhabahu alikuwa anataka mambo haya. Alikuwa anatafuta mahali ambapo Mungu atakuja kwake aseme. Alikuwa anatafuta mahali ambapo Mungu atayafunua mambo ambayo yamefichwa. Lakini jambo lingine, alikuwa anatafuta mahali ambapo Mungu atampigania. Na ndio maana unaona Biblia inasema kwamba Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Madhabahu aliyemjengea Nuhu Bwana ni madhabahu ya kiagano. Maana yake ni baada ya kuvuka mahali ndipo Nuhu akajenga madhabahu. Kumbe una uwezo wa kujenga madhabahu ya Bwana, madhabahu ya agano kati yako wewe na kati ya Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa 7. Mwanzo sura 12 mstari wa 7. Mwanzo sura 12 mstari wa 7. Mwanzo sura 12 mstari wa 7.
Bwana akamtolea Abrahamu akasema, Bwana akamtokea Abrahamu akisema, Uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 20, Nuhu akajenga madhabahu. Lakini madhabahu aliyojenga Nuhu ilikuwa ya agano. Lakini ukisoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo 12 mstari wa 7, unaona Abraham akajenga madhabahu, lakini madhabahu hii haikuwa madhabahu ya kiagano, ilikuwa ni madhabahu kwa ajili ya watoto wake. Sijui kama mnanielewa hapa ndani. Kwamba kumbe mtu anaweza akatengeneza madhabahu na ile madhabahu ikasababisha upenyo kwake. Nataka unisikilize. Ili sisi tuweze kunyanyuka, tunahitaji kitu kinachoitwa madhabahu. Hii madhabahu ni madhabahu ambayo Mungu ameiweka, madhabahu ya kuabudia, mahali au tuite madhabahu ya synagogue, mahali ambapo tunakuja kwenye synagogue tunapokea vitu. Na hii madhabahu ya synagogue ndiyo madhabahu ambayo inatuunganisha kutoka hapa tulipo mpaka kwenye madhabahu ya Bwana. Ili madhabahu ya synagogue iweze kukuunganisha, inategemea aina ya madhabahu ambayo uko nayo ndani. Na ndio maana unamwona Nuhu akajenga madhabahu, na ndio maana unamwona Ibrahim akatengeneza madhabahu, lakini si kwa ajili yake, alitengeneza madhabahu kwa ajili ya watoto wake. Kwa nini? Anapotengeneza madhabahu anahitaji divine connection, anahitaji muunganiko katika ulimwengu wa roho, ambao ule muunganiko utasababisha kwenye ile main madhabahu kuu iweze kuleta vitu ambavyo mtu anavihitaji kwa wakati ule. Sema amina pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ni lazima utambue aina ya madhabahu ambayo inakubariki. Najua watu wengi sana hapa mna madhabahu zenu, una mahali pako ambapo unaangalia, wakati mwingine huwa unaenda unafikiri unabarikiwa. Iko madhabahu moja, madhabahu ya Mungu aliye hai ndio ambayo inaachilia upenyo. Madhabahu ya Mungu aliye hai ndio inayoachilia kibali. Sema amina, amina. Leo hatuwezi kuita hii madhabahu bila kuwepo na mtu anayeitwa kuhani. Lazima unapoitamka hii madhabahu unamtamka mtu aliyeitwa kuhani. Kuhani ndiye Mungu ambaye amemweka atunze madhabahu. Sikiliza, aina ya kuhani aliyekaa kwenye madhabahu ni aina ya Wakristo waliokuwepo kanisani. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Mungu akusaidie uelewe. Aina ya kuhani aliyekalia madhabahu ndio aina ya Wakristo waliokuwepo kwenye hilo kanisa. Narudia tena. Ili uweze kupata baraka, ili uweze kutoka mahali, ili uweze kuchanua mahali, unamhitaji kuhani aliyekalia madhabahu. Lazima pawepo na kuhani anayekaa kwenye hiyo madhabahu. Kuhani ndiye anayeachilia vitu kutoka kwenye madhabahu kuja kwako. Kuhani ndio anayetengeneza connection ya kwako na madhabahu ya Jehova Mungu aliye hai. Na ndio maana unaona Mungu akawaweka makuhani kwenye madhabahu ili makuhani wapitishe kitu. Na mimi nataka nikwambie, ingawa yuko kuhani mkuu Yesu Kristo mwenyewe ambaye anatusaidia, kwa yeye kuhani mkuu tunaweza tukapata, kwa yeye kuhani mkuu tunaweza tukanyanyuliwa, kwa yeye kuhani mkuu tunaweza tukapiganiwa. Bwana akawaweka makuhani ili kwenye hii madhabahu viwepo vitu vinakuja, iwepo fedha inakuja, iwepo mali inakuja, uwepo utajiri unakuja, kiwepo kibali kinakuja, lakini haviwezi vikaja kama madhabahu kuhani wake hajakaa sawa sawa. Sikia, fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6. Mambo ya Walawi sura ya 6. Mambo ya Walawi sura ya 6. Unajua ukigonga injili ya kuagana agana lazima ukandamize kweli kweli. Mambo ya Walawi sura 6 mstari wa 8 mpaka ule wa 13. Mambo ya Walawi sura 6 mstari wa 8 mpaka wa 13. Tafadhali karibu.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe uambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike.
Ndio. Ndio.
Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Ninaomba kila mmoja, hebu niangalie huku mbele. Ninachotaka kukueleza sasa hivi ndio kutoka kwako. Kama unataka kufunguliwa, kupata baraka inayotoka kwenye madhabahu, angalia hiki kitu. Biblia, Mungu anasema hii ni sheria ya kuhani ya kutunza kitu kinachoitwa moto wa madhabahu. Kila madhabahu inakuwaga na moto. Kazi ya ule moto ni kuteketeza vitu ambavyo sisi tumekuja navyo. Sikiliza, ukija hapa Jumapili unakuja na mashida, unakuja na matatizo. Matatizo yako yanatakana yaletwe kwenye madhabahu ya Bwana. Na hii madhabahu ya Bwana iteketeze yale matatizo yako. Kwa hiyo unaona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura 6 mstari ule wa 8 anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya waagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii, na hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni, pale juu ya madhabahu kwenye moto. Naye kuhani, hebu tuseme wote, naye kuhani. Hizi sio sauti za watu wa Njombe. Hebu tupige kelele wote, naye kuhani. Biblia inasema naye kuhani atatunza moto wa madhabahu. Na leo nisikize, ili leo patokee uamsho, patokee baraka, mtu ajenge, mtu aoe, mtu apiganiwe, mtu aanze safari, cheo chako kipande, kinategemea moto uliokuwepo kwenye madhabahu. Ninaongea na watu wachache, hebu piga makofi kwa ajili ya watu wa upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, moto wa madhabahu ndio unaosababisha vitu vyako vije. Na ndio maana unaona Mungu anamwagiza Musa. Musa anawaambia wana wa Haruni, tunzeni huo moto wa madhabahu usizimike usiku kucha. Maana yake ni nini? Kwenye ule moto wa madhabahu, kuhani atakapotunza moto wa madhabahu ndipo Bwana atakapokuja. Maana yake ni nini? Wewe unapokuja na shida kutoka nyumbani, unakutana na kuhani amekaa kwenye madhabahu, anabeba ile shida yako. Anapobeba hiyo shida yako, anaipeleka kwenye madhabahu. Akiipeleka kwenye madhabahu, wewe unapata kitu kinachoitwa breakthrough, kuachiliwa, kuwa huru, kutembea, unaanza kuenjoy. Nini kinasababisha uenjoy? Ni madhabahu. Madhabahu lazima iwe na kuhani ambaye anatunza moto. Kama madhabahu haina kuhani ambaye anatunza moto, maana yake upenyo wa Wakristo utakuwa mdogo sana. Tunahitaji kuhani ambaye atatunza moto kwenye madhabahu, na hiyo madhabahu itamnyanyua mtu. Ninaongea na mtu hapa kwenye ibada ya leo, pigie Bwana makofi kama umeelewa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona anasema naye kuhani atatunza moto wa madhabahu. Maana yake Kiswahili kizuri, naye kuhani atatengeneza upenyo wa kwako. Unafikiri kwa nini watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa sababu walishakuja kwenye hizi madhabahu zetu wakagonga ola, hawaoni ule moto unaowaka. Na hapa Biblia inasema baraka yako ili iweze kuja ni aina ya madhabahu. Aina ya madhabahu ndio itakayoachilia baraka yako. Ukijiungamanisha kwenye madhabahu ya Bwana, utaona baraka ya ajabu sana ikija juu yako. Kwa hiyo ili wewe uweze kupita mahali, unahitaji madhabahu, unahitaji kuhani. Ninajua kuna makristo mengine hayana kuhani. Yaani linajiendesha lenyewe, huku anaenda, huku anatembea. Ili upite mahali unahitaji kuhani na unahitaji madhabahu. Maana yake nini? Kuhani anatunza moto wa madhabahu. Sema amina hapo. Ngoja nikuonyeshe kitu. Huu moto wa madhabahu uko hivi. Mmetoka nyumbani huko, mmegombana mama na baba, mmekuja mmegombana, mnakuja kwenye madhabahu. Ukija kwenye hii madhabahu, ule ugomvi wenu kuhani anaubeba ule ugomvi, anachukua ule ugomvi, anaupeleka kwenye madhabahu, mahali pa kuteketezea. Maana yake kuhani hubeba madhaifu na kuyapeleka kwenye madhabahu. Madhabahu inateketeza madhaifu. Mlikuja hapa bibi na bwana mmenuna, yaani huyu mdomo huko Sodoma, huyu mdomo huko Gomora. Mmekuja hapa macho mekundu. Unaporudi sasa, kurudi nyumbani kwako, mlikuwa mjakumbatiana, mnakumbatiana, dia dia, darling darling, sweetie sweetie. Nini kinachotokea? Madhabahu inaleta upatanisho, na ukitambua hiyo madhabahu, mimi nataka nikwambie, hautaenda kwa balozi. Ukitambua hiyo madhabahu, hautaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, utakimbilia madhabahu, maana ndio itakayokupa upenyo. Sema amina pale. Haleluya. Kwa hiyo point ya kwanza, ili uweze kufunguliwa, unamhitaji kuhani ambaye atasimama kwenye madhabahu, ambaye ana moto wa kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule moto wa kuteketeza utasababisha kibali chako kije, upenyo wako uje, wepesi wako kwenye ulimwengu wa roho uje. Lakini madhabahu ili iweze kufanya kazi inahitaji kitu kinachoitwa dhabihu au sadaka ya kafara. Sadaka ya kafara. Nitasema hii kwa dakika chache. Mimi sio mtaalamu wa kusema sema masadaka, lakini nitasema kwa dakika chache. Unajua kuna wenyewe wasema sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukaenda madhabahuni bila sadaka. Nenda kawaangalie wenzetu waliopita. Wakati Mungu anataka kumzidisha mtu mmoja anaitwa Ibrahim, alimwambia mtoe mtoto wako anaitwa Isaka. Sadaka ya Isaka ni mbaya sana. Fikiri una mtoto huyo mmoja, alafu Mungu anakuambia nipe huyu. Tena unampa sio hivi hivi, kamchinje mwenyewe. Yaani njoo hapa, weka shingo, ngoma kisu kipite. Ibrahim kwa sababu ana mahusiano mazuri na madhabahu na sadaka, hakuona aibu. Akasema wacha nimbebe. Hakumwambia mke wake. Unajua sasa ingekuwa kesi mbaya sana hapo nyumbani. Mimi nakwambia hata ile sadaka ingenuka. Hakumwambia mke wake. Akamwambia mke wake, kuna mahali nataka kwenda na huyu bwana tukamtolee Mungu dhabihu. Hekima ya hali ya juu. Mimi nilikuwa napata picha hapa. Angeenda akamchinja kwa heli mwalimu. Hivi angerudije pale? Lakini ilikuwa kwamba Ibrahimu asimwage damu ya mwanadamu kwenye madhabahu, kwa sababu tulikuwa na damu ya Yesu Kristo baada ya kina Ibrahim ije imwagike. Ndio sababu Ibrahim hakumchinja Isaka. Ndio kitu kilichosababisha Ibrahim asimchinje Isaka, kwa sababu tulikuwa tayari Mungu alikuwa ameandaa damu ya mwana kondoo anaitwa Yesu Kristo, damu ya Pasaka. Maana yake Yesu ni damu ya Pasaka. Yeye ndio ilikuwa ilimlazimu damu yake itutakase, sio damu ya Isaka. Sijui kama mnanisikia hapa ndani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unamuona Ibrahim anapoenda amemwandaa Isaka, amemkunja tayari, kamweka kwenye madhabahu. Anapotaka aanze kupeleka kisu chini, sauti inasikika, Ibrahim, mwache huyu bwana. Tazama mwana kondoo amewekwa kwenye kichana. Akamchinja yule kondoo kama sadaka ya kafara. Wakarudi nyumbani. Hatuambiwi ya kwamba waliporudi nyumbani walimsimulia mama kwamba mama, kule ngoma ilikuwa hivi na hivi. Unajua ndoa ile ingevurugika saa ile. Kuna sadaka nyingine ukitoa hata mke wako hastahili kuijua. Ni sadaka ya kuteketeza, sadaka ya kafara. Watu wengi sana wako hapa wanatamani kupona, alafu anakuja na kasadaka kaajabu ajabu, anasema nategemea kupona, nategemea kupona. Siku moja nilikuwa nimekutana na ndugu mmoja hawana mtoto. Nilisikia tu moyoni kuwauliza wale mabwana. Nikamwambia hivi, nyinyi mmehangaika, wana miaka imesonga na wanang'ang'ana wapate mtoto. Wanasema tumeshahangaika hospitali zote, sijui wapi wapi, sijui wapi wapi, tumeenda Nairobi tukapandikiza, havikupanda, tumeenda sijui wapi, vimekataa. Nilisikia moyoni kuwauliza kitu kimoja. Mmewahi kumpa Mungu sadaka ya mtoto? Kumwambia Mungu tunataka mtoto, tunaleta sadaka. Wakasema hiyo tunatoa. Nikauliza huwa mnatoa shilingi ngapi? Wakasema nyingi sana, mara ya mwisho tulitoa 20,000. Nikamwambia thamani ya mtoto unaijua? Thamani ya mtoto sio 20,000. Nenda kwenye madhabahu kamguse Bwana na aina yako ya sadaka, utaona upenyo, utaona kibali.
Wakasema kwa hiyo tuombee. Nikasema mimi nawaombea Mungu awaongoze kitu cha kutoa mpate mtoto. Simple tu. Nikawakamata mikono, nikasema Baba, kwa jina la Yesu, unajibu kwa kupitia madhabahu kwa njia ya sadaka. Baraka yao hawa ya mtoto inategemea kiwango cha sadaka. Nikasema amen. Kwa heri mwalimu. Wale mabwana wakaondoka wakaenda kujipanga. Wakasema sasa haiwezekani. Wakatafuta sadaka. Mume wake akamwambia tuvunje account. Kama ni hivyo tuvunje account, tupige gharama, twende tupeleke sadaka. Wakatafuta sadaka ya kutosha, wakaileta kwenye madhabahu. Wananiambia walimwambia mchungaji ofisini kabla ya ibada, leo tunatoa sadaka ya kupata mtoto. Kwa hiyo tunaomba mchungaji, maombi yetu yaelekeze kwenye sadaka yetu ya kupata mtoto, sio kwa ajili yetu, sisi ni wadhaifu. Umesikia hayo maneno? Hao watu wanakuja kwenye nini? Kwenye madhabahu. Maana yake nini? Wametambua sasa kumbe madhabahu inaweza ikaachilia vitu ndani yao. Tukaomba, mchungaji akaombea pale, akamaliza na nini, akamwambia kwendeni. Miezi 9 baadaye kitu na box. Shida ilikuwa wapi? Shida Mungu alikuwa anawasubiri kwenye madhabahu. Wale mabwana walikuwa hawajawahi kusogea kwenye madhabahu. Inawezekana hata wewe unasema, mimi kwenye madhabahu kila Jumapili nipo, huwa natoa. Kuna mahali ukiisogelea hii madhabahu, ukiigusa hii madhabahu, wewe unaona hiyo biashara yako unayofanya hapa mjini ni ndogo, utaona hata mahali pa kufanyia hiyo biashara unakosa. Maana yake nini? Umeigusa madhabahu mahali. Gusa madhabahu ya Bwana, ile madhabahu itakutambua baada ya kuigusa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Ukiigusa madhabahu inaanza kukutambua. Aha, Mr. Joeli amekuja. Ah, umekuja Mr. Joeli. Ulikuwa unahitaji nini? Fedha, mlango wa fedha unafunguka. Mali, mlango wa mali unafunguka. Utajiri, mlango wa utajiri unafunguka. Maana yake umeigusa madhabahu. Nenda kwa mganga wa kienyeji. Unataka gari, anakuambia leta mtoto wako. Maana yake ni madhabahu ambayo itakugusa wewe, itakupa maumivu sana. Mwenyewe unamtoa mtoto ili upate gari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba mmoja alikuwa na shida ya ndoa, tulikutana naye pale Tanga. Alikuwa na shida ya ndoa. Ndoa hiyo nafikiri mnaelewa nikisema ndoa. Hiyo hiyo iliyokuja kwenye akili yako. Yaani ndio hiyo shida alikuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Sasa yule baba amejaribu kweli kweli. Mama mpaka anamwambia sasa mimi naomba tu nipe ruhusa, maana wewe sio baba sasa. Sasa ndio mmeelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lile bwana lile nikaliambia kitu kimoja. Sawa, kuombewa umeombewa, ndio. Nikampa mstari mmoja. Nikamwambia hivi, sikia huu mstari unasema hivi. Nanyi mtapokea nguvu akiwajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Tatizo lako ni nguvu. Utapokea nguvu. Lakini jambo la pili, hii nguvu haiwezi kuja hivi hivi. Hii nguvu inatoka kwenye madhabahu. Akasema mimi nimeshachanjwa na kuchanjwa na chale kila mahali. Nikisema kila mahali unaelewa. Alipokuja kwenye madhabahu kwa namna niliyomweleza, Bwana akamnyanyua. Yaani mimi sikuwepo, mchungaji hakuwepo, sijui nani hakuwepo, ngoma ikajibu. Na mimi nataka nikwambie, ili wewe ufunguliwe unahitaji mguso wa madhabahu kwenye madhabahu. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Hallelujah. Okay. Madhabahu huwa ina kawaida ya kumfanyia mtu mambo manne. Mambo manne. Mambo manne. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Madhabahu ina kawaida ya kumwachilia mtu. Kumwachilia mtu. Kuna watu wamekufunga kule, wamekukamata, wamekufunga, wanasema hata toka, hataenda, hatajenga, hatanyanyuka, hatafanya nini. Ukija hapa kwenye madhabahu, ukielewa madhabahu sawa sawa, hii madhabahu inasema uwe huru, achiliwa, anza kutembea. Ni kazi mojawapo ya hii madhabahu. Inakutoa mahali panapoitwa shimoni, inakutoa mahali panapoitwa gerezani, madhabahu.
Na ndio maana ile Isaya 42:22 anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Leo kwenye ibada hii ya leo tunasema rudi kwa damu ya mwana kondoo pale ulipokuweka, ninasema rudi kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya madhabahu ni kukuachilia mahali ambapo ulikuwa umezuiliwa. Na mimi nataka niwaambie, nimebarikiwa sana na nyinyi watu wa Njombe hapa na madhabahu hii. Ile asubuhi ukija hapa ndio ngoma yako inaachiliwa. Yaani vitu vyako vinaachiliwa, unatembea kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya pili madhabahu. Kazi ya pili ya madhabahu ni kumtambulisha mtu. Kumtambulisha mtu. Ili utambulike unahitaji madhabahu. Madhabahu inakupa kitu kinachoitwa title name. Title name ni nini? Nyinyi wasomi nyinyi simseme, lopoka tu huko huko. Piga kelele. Hebu muulize jirani yako hiyo title name ni nini? Jina la ukoo? Ha! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina, amina, amina. Okay. Madhabahu, kitu cha kwanza, kitu cha pili ambacho inaweza kufanya ni kukutambulisha. Inakupa utambulisho. Mahali ambapo walikuwa hawakujui, madhabahu inasababisha watu wakujue. Bwana asifiwe. Naona umenyong'onyea. Turudi pale kwenye Mwanzo 12. Mwanzo 12 nasema hivi. Mwanzo 12. Mstari wa pili Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Maana yake madhabahu inatengeneza nini? Jina la mtu. Jina lako ili liweze kukua linategemea aina ya madhabahu. Anasema na kulikuza jina lako, maana yake anatengeneza utambulisho kwa kupitia jina lako kwa madhabahu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hii madhabahu inakutambulisha mahali, inalitengeneza jina lako, inatengeneza kitu kinachoitwa utambulisho. Ili mumfahamu Joeli, chata ya Joeli ilianzia kwenye madhabahu mahali fulani. Madhabahu ndiyo inayomtoa mtu mahali. Madhabahu. Bwana asifiwe. Amina, amina. Jambo la tatu madhabahu inayofanya ni kumtajirisha mtu, kuleta fedha, kuleta mali. Ukija madhabahuni, hii madhabahu inakutambulisha. Yaani kiwango cha fedha kinatoka kwenye madhabahu. Sikiliza, vitu vyote unavyoviona chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ndiko chanzo cha vitu vyote. Kwa hiyo kwa kupitia madhabahu hii Bwana anataka akutambulishe wewe. Kwa kupitia madhabahu hii Bwana anataka akutajirishe wewe. Kwa kupitia madhabahu hii Bwana anataka akuachilie mahali walipokuzuia. Na mimi ninasema Bwana anaenda kutuachilia kwa kupitia hii madhabahu. Haijalishi ni nani aliyetufunga, Bwana anaenda kututambulisha kwa kupitia hii madhabahu. Haijalishi ni kitu gani kilichotokea, lakini madhabahu ya Bwana inaenda kututambulisha tena. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuitambua madhabahu ambayo itakufanyia mambo haya manne: kukutambulisha, kukuachilia, kukutajirisha na kukufungua mahali ulikuwa umefungwa. Mahali madhabahu inakuja kufungua zile kamba ulizofungwa kwa jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie, leo madhabahu ya Bwana inataka ikutoe mahali. Je, una mahusiano na madhabahu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema kubwa sana kwenye kanisa lenu, wachungaji ni wengi. Nataka niulize swali. Wangapi wanafahamu wachungaji wao wanapokaa? Nyosha mkono. Sio kufahamu, Kwamba unaona nyumba ile, unafahamu ulishaenda ndani, ulishaingia sebleni, ulishaingia chooni kwa mchungaji, ukajua choo cha mchungaji kiko hivi. Hayo maeneo unaweza kwenda, unaweza ukapitiliza jikoni ukasema samahani, nilimekosea, kumbe ninatakiwa niende sebleni. Wangapi ambao wanasema waliwahi wakafanya hivyo kwa wachungaji wao? Nyosha mkono pale juu. Alafu unategemea madhabahu ikubariki. Wote hapa hamjanyosha hata mmoja. Maana nyinyi wote nyinyi hamna mahusiano na madhabahu. Ili uwe na mahusiano na madhabahu, lazima ujue mchungaji wako anapokaa anakula nini, anavaa nini, wapi mchungaji anapolala. Ikikubidi choma chumbani kwa mchungaji, ujue anapolala, ili mafuta anayoachilia hapa yawe na kibali. Mmekaa hapa unasema mimi mchungaji wangu fulani, mimi mchungaji wangu fulani, kumbe hujui kwake. Yaani kanisa zima hamna hata mmoja aliyenyoosha hapa. Kanisa zima mkono hivi kwamba anajua kwa mchungaji. Mna hasara. Hamwezi kubarikiwa namna hiyo. Unataka kubarikiwa, lazima uwe na mahusiano na madhabahu. Na madhabahu ni pastor, mchungaji, kuhani aliyewekwa kwenye madhabahu, ndiyo madhabahu. Sikiliza, mkitoka hapo nje kila mmoja anakimbia. Hakuna hata mtu mmoja anamfinya mchungaji na buku, wamwambie enda kanunue hata vocha. Wote mnakimbia hapa, nasema uongo? Kila kitu mchungaji anakuambia Bwana akubariki sana, ni kikubwa kuliko unavyofikiri. Mimi nimetoka kwenye madhabahu ya kichungaji, naelewa. Nyumbani kwa mchungaji ni guest house. Majitu limekuja hapa Njombe, limekosa mahali pa kulala, linasema hapa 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 hapa. Kwa mchungaji wapi? Mimi nasali KKKT. Jamani, KKKT wapi? Anaambiwa pale. Anakatiza huyo, anakuja. Mchungaji nyumbani kwake wapi? Haendi ofisini, anaenda nyumbani kwa mchungaji. Baba mchungaji, mimi ni Mkristo wa Mshangano kule Ruvuma, nimekuja hapa, ninaomba baba mchungaji, yani nimekwama tu usafiri, naomba tu. Fikiri yule bwana litakula, litaoga maji ya mchungaji, atamaliza ataondoka. Mchungaji anampokea kwa sababu ile roho ya kichungaji. Oh, tafadhali karibu sana. Sasa anahamishwa mtoto kitandani, analala mgeni. Na wewe unajinyoosha pale, yule mgeni anajinyosha, anangorota mpaka asubuhi. Asubuhi anaondoka guest house. Akimaliza hapo ana baba, Mungu akubariki sana. Mchungaji ubarikiwe sana. Anaondoka. Kwa mchungaji ni hospitali. Ngoma imekwama huko. Umenigwa huko. Umekamatika kichome, kichome, kichome. Kwenda hospitali, daktari anakupima anakuambia wewe, hapa hatuoni kitu, labda tukudunge sindano. Ngoja niende kwa mchungaji, ngoja niende kwa mchungaji. Unaenda hospitali. Ukifika pale anaweka mikono kwa jina la Yesu, I command it, uwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Ukitoka pale, hey, amejaa neema, Yesu amejaa. Yaani umetoka hospitali na afya kwa mchungaji. Kwa mchungaji ni restaurant. Nyumbani kwa mchungaji ni restaurant. Mmeimba imba hapa kwaya, wewe ukasikia njaa inakuuma, ngoja niende pale kwa mchungaji mara moja. Jamani, hamna chai hapa. Unagonga chai ya mchungaji bila kulipia, unaondoka. Angalia kiwango cha sadaka unachokitoa kwenye madhabahu. Ni kidogo sana. Angalia namna unavyomtunza mchungaji wako. Wewe umejipiga hapa maperfume, umeweka hii cha huku kinaitwa kinini kile? Kile mnakusuguaga huku kinaitwa kinini? Hicho hicho unasugua ili jasho likitoka nalo jasho litoe harufu nzuri. Kile unasugua umeweka, mchungaji wako hajaweka. Umeenda saluni ya bei ghali, mchungaji wako hajaenda. Na ukifika hapa Jumapili, Bwana akae nanyi, mikono ndio wa kwanza kunyosha. Amen. Sio kwamba unaondoka na baraka, unaondoka na laana. Biblia inasema asiye watunza wa kwao hafai kuliko mtu ambaye hajawahi kuamini. Kama mwatunzi watu wa madhabahuni kwenu, nyinyi mna shida mahali. Unajua kuwatunza mtu hapa anasema mshahara. Unajua mshahara wao sio mshahara posho. Hawa wakizidi sana ni 200,000, 2.5. Nasema uongo? Wako hapa. Ikizidi sana 200,000, 250,000. Fikiri wewe 250,000 ni bajeti yako ya siku moja.
Kwake ni bajeti ya mwezi mzima. Anahitaji asomeshe, anahitaji ale, anahitaji ajenge, anahitaji afanye vitu. Kikawaida kichungaji hawatakana wawe, hawatakana wajenge, hawatakani wawe wafanye biashara wachungaji. Kikawaida, kiagano la kale, wachungaji, makuhani wa agano la kale walikuwa hawatakani kuwa na biashara na kitu chochote, kwa sababu walikuwa wanasimama na ule moto wa madhabahuni usiku kucha. Maana yake wanapeana zamu. Anakuja wa kwanza anatunza ule moto usiku kucha, hawatoki, ngoma inakaa hapa, haitoki kwenye madhabahu usiku kucha. Kesho asubuhi anapokea mwenzake, anaenda na yeye anachukua nafasi usiku kucha tena, yeye anashinda mchana kutwa. Yaani ukija hapa unamkuta kuhani tu anatembea. Leo hii kuhani ambaye ni mchungaji wako, ambaye anatunza madhabahu, anafanya kibarua. Tulienda, sijui nilienda mkoa gani huko. Huko nafikiri Shinyanga huko, wakati nimeenda kuna mkoa mmoja nilienda huko Shinyanga nafikiri Kahama. Unakuta mchungaji anaenda na yeye kwenye majaruba. He, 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 he. Alafu wewe jioni unakuja, baba mchungaji, ninasumbuliwa na mapepo, naomba uniombe. Anakukata ishara ya msalaba, anakuambia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, enenda kwa amani ya Bwana. Ngoma imechoka. Ngoma imechoka. Atafanyaje? Ukata ishara ya msalaba tu. Wewe ameshinda kwenye jaruba tangu asubuhi. Yaani analima apande mpunga ili avune ule ule mpunga asomeshe watoto, wakati wewe upo mahali hapa. Sikiliza, simama na madhabahu. Mimi nakumbuka mpaka leo. Kuna mtu mmoja mimi ananiwekea petroli kwenye gari yangu mpaka leo. Mimi siendagi mahali nikaenda kusema naomba nitumieni hela ya petroli, haipo. Mtu mmoja tu alisimama akasema, Joel, nitaweka petroli hiyo gari mpaka yoyote utakayonunua mimi nitakuwa naweka petroli. Popote utakapoenda naweka petroli. Mtu mmoja. Baadaye nikaja nikajua yule mtu tunagawana nusu kwa nusu. Nikaanza kumkwepa. Kwa sababu gani? Baraka nikija nikikuhubiria hapa, baraka zinazokuja 100% iende kwa watoto wangu, iende kwa mke wangu, iende kwenye nyumba yangu. Tunagawana na yule bwana pass pass. 50 inaenda kwake, 50 inabakia nayo mimi. Nikasema haiwezekani hivi. Sehemu nyingine naweka mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unaelewa. Ukielewa kukaa na madhabahu, mimi nataka nikwambie utatajirika kesho. Ukijua namna ya kutunza madhabahu, ukijua namna ya kukaa na madhabahu, ukijua namna ya kutembea na madhabahu, kesho wewe unanyanyuka. Hatuhitaji hapa kamati ya ujenzi ndio tuseme tupake rangi kanisa. Mbona nyumba yako hatuleti kamati ya ujenzi? Nyumba yako unajenga mwenyewe. Yaani hapa tu nyanyuka, patana na mke wako na watoto pale nyumbani. Lile kanisa bwana, ile rangi iliyokuwepo pale, mimi nataka tubadilishe ile rangi kidogo pale kanisani. Ni sadaka yetu kwa Bwana. Njoo kutana na mchungaji, alafu mwambie mchungaji, nakupa masharti. Sitaki uwete sijui cha kamati ya ujenzi wala nini. Mimi mwenyewe naleta engineer, kila mtu hapa anafanya kamati ya ujenzi, waambie kuna bwana mmoja amejitolea sadaka yake, sadaka ya siri. Njoo pake rangi hapa. Tukija tukisema hey, hili kanisa limepakwa rangi jamani, ta! Baraka inakuja kwako. Leo aliyeleta maua haya kwenye madhabahu, ukija hapa ukisema madhabahu imepambwa vizuri, aliyeleta haya maua, baraka inaenda kwake. Ndiyo kanuni ya baraka. Baraka itembee hivi hivi, baraka inatafutwa. Mimi nataka nikwambie, tafuta baraka ya Bwana kwa namna yoyote, itafute hiyo baraka kwa gharama yoyote, itafute hiyo baraka kwa jina la Bwana, na ninakwambia utaipata. Sema amina. Baraka ipo, tatizo ni wewe. Sasa nikitoa hii sadaka si watakula? Kwani wewe huli? Leta tugonge msosi. Ni raha sana kuwa na mchungaji mwenye kakitambi kidogo. Ni raha sana kuwa na mchungaji ambaye akivaa mokasini unaona mokasini ya ukweli amevaa mchungaji wako. Mpaka watu ukisimama naye na mchungaji yule unasema yule ndio mchungaji wangu. Yaani unajisifia. Wewe unakaa na mchungaji kiatu kimekaa hivi kama kinataka kupaa hivi. Hata kumtambulisha mbele za watu ni kazi. Kusema yule ni mchungaji wangu ni shughuli. Nasema huyu ni mtumishi tu, tuko naye pale kanisani. Nashukuru. Kavaa koti kifungo kimoja kimeenda juu, kingine kimeenda chini namna hii. Kama unataka kuchota Kama unataka kuchota baraka, iangalie madhabahu. Na mimi nataka nikwambie leo, tunajenga hapo hostel. Ni swala tu la mtu kujitolea tu. Ni swala tu la mtu kusema kwamba kwenye hii hostel mimi nafanya kitu fulani. Full stop. Imetosha. Yani kile unachotoa ndio Mungu anakukumbuka. Yani madhabahu ili iweze kukubariki inaangalia aina ambavyo unajiconnect na hiyo madhabahu. Tujiconnect leo na madhabahu ya Bwana, tutauona wema wa Bwana. Watoto wetu watabarikiwa, ndugu zetu watabarikiwa, jirani zetu watabarikiwa, ikiwa tuna connection nzuri na madhabahu. Usitoe sadaka kama unamtolea mchungaji. Toa sadaka kama unapanda mbegu kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Sema amina. Nataka niwaombee hapa sasa baraka za Bwana. Niachilie baraka kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Ndio nimemaliza mahubiri hivyo sasa nataka niombe. Unajua na muda wangu umeisha. Nilikuwa nataka kuonyesha hapa baadhi ya vitu vya muhimu sana kwenye madhabahu, lakini kwa sababu muda umeisha. Kwa nini malimbuko? Kwa nini sadaka? Kwa nini shukrani? Kwa nini utoe zaka? Nilikuwa nataka kuonyesha hivi vitu, lakini kwa sababu ya muda ni mdogo, nataka nikwambie kitu. Jiconnect na madhabahu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jiconnect na nini? Na madhabahu. Kiwango unachokuwa kwenye madhabahu ya Bwana ndio kiwango Mungu anaweza kukusaidia. Pale Arusha pale pana kanisa moja. Ile kanisa nilishangaa kabisa. Wale mabwana walikaa kikao wakasema, sisi tuna magari makubwa tena, wanaume watano. Wanaume wangapi? Watano. Na hiki kitu nimekikuta Morogoro, huyu shahidi huyu. Morogoro pale wanaume wangapi? Wanaume walizidi sijui 10 tu wale wanaume, tena ni wazee wa kanisa 10. Wakasema tunatengeneza, tunanunua gari ya mchungaji hapa. Brand, new brand. Kama sisi tunaendesha magari, haiwezekani huyu mchungaji awe anatembea tembea kwa miguu. Wanaume, na nyewe wanaume mko hapo. Pamoja na ujenzi, pamoja na vitu vingine, angalieni na madhabahu huku jamani. Watu wanahitaji. Siku moja hata uguswe tu, nenda mchungaji, hivi mtoto wako ameenda shule au amerudishwa? Anasema sasa ana miezi mitatu yuko hapa nyumbani. Panda sadaka yako hapo, utaona kitu kinatokea. Haleluya, haleluya.